Serikali imeahidi kuimarisha mapambano dhidi ya bidhaa duni na bandia za matibabu kupitia ushirikiano wa sekta mbalimbali. Akizungumza jijini Nairobi, Waziri wa Afya Aden Duale alisema hatua hiyo italenga kuvunja mitandao inayosambaza bidhaa hizo.
Test kits in the market. You know what that means to your youth, to our youth. You did not mention, because I've come across this in my county, and don't ask me how. We have very, very many fake P2.
The criminal networks involved in the manufacture, importation, distribution, and sales of falsified medical products do not recognize institutional mandates. Neither do they recognize jurisdictional boundaries. So what is our response, good people? Our response, therefore, cannot operate in silos. It must be coordinated at all levels of government and at all agencies.
Kulingana na ripoti, Kenya ilirekodi matukio 32,833 ya madhara yanayohusishwa na bidhaa za matibabu kati ya mwaka wa 2011 na 2025. Nikiripotia runinga ya TAS, jina ni Emily Kimani.